Hamisa, kwanza hongera sana, umefika kwenye tukio muhimu kama hili.
Asante sana, mambo vipi?
Uko vizuri?
Mko poa?
Tupe experience yako ndani ulivyofika, ulivyopokelewa na jinsi ambavyo umejisikia siku ya leo.
Experience ilikuwa nzuri sana. Wenyeji wangu walikuwa wakarimu, wanafunzi walikuwa graduates walikuwa wana vibe, kwa hiyo tume vibe, tume enjoy, yeah. Yes.
Kwenye speech yako na kuna kitu nimekisikia pale, ulisema moja ya sekta ambayo inaongoza kwa hela sana ni kwenye urembo.
Yeah.
Labda unaweza ukatuambia kitu gani ambacho kimefanya mpaka umezungumza kauli kama hii?
Kwa sababu urembo ni kama unaendesha dunia katika vipengele tofauti tofauti. Kwa sababu wanawake wote duniani, mwanamke hata kama akiwa hayuko sana kwenye mambo ya urembo, lakini bado atatengeneza nywele hata nini. Kwa hiyo biashara ya saluni, makeup, skincare and everything ina generates pesa. Kwanza kabisa ni kujiamini. Ni kujiamini katika kitu chochote ambacho unafanya katika maisha, lazima ujiamini na umtangulize Mwenyezi Mungu. Kila siku ambapo utakutana na watu tofauti, basi kila mtu unakutana naye lazima atakuwa na kitu kipya cha kukuongezea. Mimi nikiwa nimependeza na kuwa more confident. Yaani nakuwa more confident nikiwa nimependeza. Yaani ukikuta na mimi ambaye labda niko sijapendeza na Hamisa ambaye amependeza ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo in order for me to feel good, I have to look good.
Mume wako ili apendeze, unataka avae kitu gani? Labda unaweza kuzingatia kitu gani? Kwa sababu unafahamu.
Mume wangu avae tu casual. Mimi napenda akivaa casual. Yes, like a simple t-shirt or a shirt na suruali poa.
Wazazi wengi wanaona kama urembo unaweza kujifunza mtaani tu kuliko kuja kwenye chuo kama hichi. Kwenye watu ambao wana nafasi kama hiyo, wewe una kitu gani cha kuambia?
Kwanza kabisa unajua kama Farida Beauty Academy wanafundisha vitu vingi sana. Na ukitoa tu kufundisha katika taaluma ambazo anafundisha pia kufanya kazi pamoja, kujumuika pamoja, kuishi pamoja. Kitu ambacho hata kama ukienda leo hii ukatoka kwenye kugraduate ukaenda mtaani kufanya kazi, hauwezi ukafanya kazi katika sehemu na watu kama hauwezi kuishi nao vizuri. Kwa hiyo moja ya faida za kusoma Farida Beauty Academy ni kwamba pia unaweza ukapata taaluma ya kuishi na watu vizuri. Yes. Kwa hiyo that's a plus.
Pepea kofia. Shoko shoko. Nenda duara sasa moja. Peleka kofia juu, peleka kofia juu. Oh yeah! Farida Beauty Academy. Oh, safi kabisa. Jipigieni makofi mengi.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Madam Farida kwa kunileta hapa, kwa sababu ni yeye ndio maana niko hapa. Pia kabisa msisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kwa nguvu yake ndio maana tuko hapa na ndio maana nyie mna graduate. Jamani, meza kuu, heshima yenu. Okay, urembo ni kitu kizuri sana. Naomba niwe serious kidogo. Urembo ni kitu kizuri sana na industry ya urembo ndio industry ambayo inaongoza kwa kipato duniani. This is a fact. Kwa hiyo najua wengi wenu leo hii hapa mmegraduate, probably wengine mnajua mnapoenda, wengine hamjui. Lakini kwanza kabisa hongereni sana kwa sababu kugraduate ni hatua kubwa sana, lakini pia msisahau huko mnapokwenda kuendeleza vipaji ambavyo mmevitoa hapa Farida Beauty. Jamani, kwenye maisha kila kitu ni kupambana. Hakuna kitu ambacho kinakuja kirahisi. Kuna watu ndio wamebarikiwa kupata vitu kirahisi, lakini ni asilimia chache sana. Kwa mnavyoenda katika kuendeleza vipaji katika dunia halisi, msisahau jitihada, msisahau kufanya kile ambacho mnakiamini. Na katika kila kitu katika maisha kujiamini ndio hatua ya kwanza. Yaani lazima ujiamini wewe. Na pia msiogope kujitegemea kwamba nimetoka hapa ni lazima labda niende kwenye ofisi ya mtu. Kama maisha ama kama kipato kinakuruhusu kuanza wewe mwenyewe kujitegemea, kufungua cha kwako, jiamini. Ushirikiano pia ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo jamani, go out there, be the best as you could. Na mimi niko hapa, I'm very happy. I'm very happy to be here and I'm very happy for you guys.
Nimemaliza, siongeagi sana. Kwa hiyo thank you so much. Farida Beauty. Farida Beauty. Thank you.
Asante. Makofi mengi kwake mgeni wetu maalum.